Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Kuelekea tarehe 26. Moto huo papo hapo uliweza kuiteketeza familia ya Sigifridi kwa mkewe mpenzi kufariki dunia pamoja na watoto wake wawili na Sigi mwenyewe kujeruhiwa vibaya. Na licha ya kupelekwa hospitali ya Bombo na akawa akijitambua na kuzungumza na watu, ndugu jamaa na marafiki waliofika, akiwemo Waziri Ummy Mwalimu, marafiki na watu wengine wengi waliokwenda kumjulia hali na akionyesha na matumaini. Lakini wanasema moto uliokuwa umemuunguza ulimuunguza vibaya, na sote tunajua madhara ya moto. Kama ukikuunguza kwa asilimia kubwa, kwa mujibu wa madaktari, kupona huwa ni jambo ambalo ni la kubahatisha. Ndivyo hivyo ambavyo imetokea kwa mpendwa wetu Sigifridi ambaye licha ya kufikishwa hospitali ya KCMC kwa rufaa na kuweza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki aliokutana nao kwa muda huo, hakuweza kudumu muda mrefu na akafariki dunia. Tumwombee yeye, mkewe na watoto wake wawili wapumzike mahali pema peponi, roho zao zipumzike mahali pema peponi. Amen. Lakini sasa nikija kwa kisa cha leo nikichotokea maeneo ya kata hii ya Uru Kusini pa Moshi mkoani Kilimanjaro, ambako kijana mmoja amejikuta akilianzisha kwenye familia yake baada ya kulazimisha kumuoa mke wa marehemu mdogo wake alikuwa akifanya shughuli za uchimbaji wa madini huko Mererani. Jamaa huyo baada ya kuona kaka yake amefariki akiwa ameacha vijisenti kadhaa na mali kadhaa zikiwemo nyumba, mdudu wa tamaa ukampanda kichwani mwake na akawa anatangaza sasa kutaka kumwoa mke wa mdogo wake ili arithi mali zilizochumwa na hao mtu na mke wake, yaani mdogo wake pamoja na mkewe na watoto wake.